Jamii imekuwa na usiri mkubwa sana kuhusu hedhi. Jambo hili hupelekea watoto wa kike kupata madhara makubwa, hasa wanapotumia njia zisizo sahihi kujisitiri. Mambo haya yanatanabaishwa wazi na viongozi wa mashirika yanayojishughulisha na masuala ya watoto wa kike.
Tunasema bila hedhi mimi na wewe tusingekuwepo. Kwa watoto wa kike wamepata elimu ya kutosha jinsi gani ya makuzi kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume, na jinsi gani ya kujitunza pindi anapokuwa katika siku zake za hedhi.
Baba na mama mara wanapojua au kutambua mtoto wao wa kike amepevuka, wanapopanga bajeti ya mahitaji ya mtoto wa kike anapokwenda shuleni au awapo nyumbani, wasisahau gharama za ununuzi wa taulo.
HASTI ni shirika linalojishughulisha na utengenezaji wa taulo za kike na DFGN ni shirika linalotambulika kama Days for Girls in Njombe. Mashirika haya yamelazimika kuchukua jukumu la utoaji wa elimu juu ya hedhi kwa watoto wa kike. Sambamba na hilo, elimu pia juu ya kujikinga na korona, vitambaa mbalimbali na taulo za kike zimetolewa na mashirika hayo.
Nakipongeza sana kikundi cha HASTI kwa kuamua kuchukua mada hii kuitoa kwenye jamii. Ni somo ambalo huwezi kulipata hivi hivi. Mara nyingi mtoto akipitia hali hiyo, labda ni shangazi au mama atamwambia kidogo, lakini kusema kiuwazi kiasi hiki sio rahisi.
Wametufundisha kuvaa barakoa, tusiwe na mkusanyiko mwingi.
Serikali ya halmashauri ya wilaya ya Njombe kupitia afisa ustawi wa jamii imesisitiza hasa kwa jamii kuchukua tahadhari dhidi ya janga la korona pamoja na kuendelea kuelimisha mtoto wa kike juu ya hedhi salama.
Waendelee kuzingatia maangalizo yote juu ya korona ambayo yametolewa na wataalamu wetu. Wahakikishe wananawa wakati wanaingia kwenye mabweni yao, pia wananawa wakati wanatoka.